بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. قال تعالى، قال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما البيع عن تراض. Jana tuliishia katika masharti ya aqidaini kizungumzia waislamu man yushtara lahu nahwa au nahwu mushafin, afwan, nahwu naib fa'il, waislamu man yushtara nahwu mushafin, yani ikiwa mtu atanunuliwa kwa ajili yake, imma kitu kitanunuliwa ye mwenyewe atakinunua chake mwenyewe, ama mtu mwingine atamnunulia, basi yule mwenye kununuliwa yule lazima awe nani? Muislamu, ikiwa ni mswahafu, sio? Ikiwa ni mswahafu. Sasa akwambia Sheikh hapa katika kitabu akwambia au muslimin, angalia, au muslimin kwenu kumetiwa tashkili, sio? Au muslimin manake au ni harf atf, kasra, sio? Kuna kasra pale. Kwa nini muslimin ma'tuf ala ish? Ma'tufun ala mushafin, kumaanisha tuelewe hii ibara. Waislamu, na sharti nyingine ni Uislamu kwa yule ambaye ananunuliwa mswahafu ama nini? Ananunuliwa Muislamu. Ma maana dhalik? Yani ananunuliwa mtumwa Muislamu. Ushaelewa? Ananunuliwa mtumwa Muislamu. Yani ikiwa tamam kwa darasani, sijaona kwa darasani. Yani mtu akinunuliwa msahafu lazima awe Muislamu. Na vile vile mtu akinunuliwa mtumwa wa Kiislamu. Yani hapa almuslim au alabd almuslim fi mathabati almushafi. Muislamu ule mtumwa wa Kiislamu amfanana na msahafu katika sharti hii. Lazima ikiwa mimi nina mtumwa wa Kiislamu kisha akaja mtu yataka kumnunua yule mtumwa, basi lazima yule mwenye kununua ama yule mwenye kununuliwa yule mtumwa. Yani amekuja mtu, mfano jana tulipiga mfano na wacha tupige na Idris. Mwingine sasa shamalizana na Idris. Boro amekuja kununua mtumwa, mimi nina mtumwa, namiliki mtumwa. Boro amekuja kumnunua yule mtumwa. Boro Muislamu, tutamwambia imeswihi. Boro hakuja kujinunulia yeye. Yeye ni wakili, amewakilishwa amnunulie mtu mwingine, rafiki yao kule Tanarifa ama wapi? Kwa kina wakili, kuna wakili Moyale. Kwa mfano amekwenda kumnunulia rafiki yake huko kule. Huyo rafiki yake si Muislamu. Tutamwambia haiswihi. Kwa hivyo sharti nyingine, ikiwa mtu atanunua mtumwa wa Kiislamu, tutakwambia yule mwenye kununua ama yule ambaye amewakilisha anunuliwe lazima awe ni Muislamu. Kama vile mswahafu. Almuhimu ni ujue hapa muslim hapa ni maatufun ala mushaf. Yani ay abdun muslim. Ama yani hapa kama useme nahu mushafin au abdin muslimin. Yeye amekwambia tu muslimin moja kwa moja, manake utakuja utashereheshewa na mwalimu ama utakuwa ushasoma kwenye matni ya Bishujaa utafahamu. Kwa hiyo hapa muslim hapa yani ni abd muslim. Sawa? Au murtad, ama mtumwa ambaye ni nini? Ni murtad. Kwa hiyo ikiwa nina mtumwa ambaye amertadi, waliyadhu billahi, nikitaka kumuuza mimi haifai nimuuze yule mtumwa, haifai nimuuze yule mtumwa kwa mtu ambaye si Muislamu, ni haramu. Umuuzie Yahudi, umuuzie Naswara, haiswihi. Biashara yenyewe haifanyi nini? Haiswihi. Kwanza ni haramu, na pili biashara haifanyi nini? Haiswihi. Tuko pamoja? Wamuuzia tu Muislamu, kwa sababu alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu ndo unakuwa juu wala haujuka Ukawa wa chini, hakuna kitu kingine, hakuna dini nyingine inakuja juu ya Uislamu. Sasa yule mtumwa wao ukimpeleka yeye mtumwa wa Kiislamu, bosi wake kafiri, itakuwaje? Uislamu unafanywa ihana na tadhlili. Na yule murtad bado anao asili ya Uislamu, ingawa yeye ni mkorofi hata kuliko kafiri wa kawaida, lakini bado anao asili ya nini? Ya Uislamu, na kadhi lazima mlazimishe arudi katika Uislamu. Unaona? Basi haiswihi umuuze mtumwa wa Kiislamu ama mtumwa murtadi, umuuze kwa nani? Kwa asokuwa Muislamu. Lakini kuna kitu hapa nakwambia, au muslimin au murtadin la ya'tiqu alayhi. Ayawe. Ni si haiswihi umuuze mtumwa wa Kiislamu ama murtad ambaye haachiwi huru, la ya'tiqu alayhi, haachiki huru mubashara kwa kununua. Yani ma maana hadha? Kuna watu wewe ukiwa miliki automatic unafanya nini? Unakuwa huru automatic. Ukimiliki babako, yani mfano itabidi mpige mfano na mimi mwenyewe, nikiwapiga na nyinyi mtakasirika. Mfano babangu labda aliwahi kushika mateka kitambo, kwa hivyo babangu ni mtumwa, lakini mimi si mtumwa. Bas kafanya fanya pesa, kapata pesa, nikaenda nikamnunua babangu. Nimemnunua sasa babangu anakuwa yeye kama ni mtumwa wa, lakini kwa ajili mimi ni mtoto wake, mubashara wewe ukimnunua moja kwa moja anafanya nini? Anakuwa huru automatic. Huwezi kumiliki babako na huwezi kumiliki mtoto wako. Tumeelewa na majaelewa? Sasa hapa hii la yatiqu alayhi maana yake ni lau utamuuzia mtu ambaye si Muislamu, si Boru, huyo mtu ambaye yuko Moyale, rafiki yake Boru, tumemuuzia mtumwa ambaye ni Muislamu, yeye mwenyewe yule mnunuzi si nani? Si Muislamu. Tumesema haiswihi, sio? Lakini ikiwa yule mtumwa ni mtu ambaye tukimuuzia tu automatic atafanya nini? Ataachwa huru. Yani yule mtumwa moja kwa moja anakuwa huru, basi itaswihi. Yani vipi? Yule mtu ambaye tumuuzia, huyo ambaye yuko mahali, tabidi tupige mfano na mtu hapa ya akhi. Zaid Amr Bakr. Haya. Zaid Amr Bakr. Sawa? Zaidi anamiliki Amr. Amr Muislamu, Zaid Muislamu. Zaid anamiliki Amr. Lakini Amr ni babake Bakr. Amr ni babake nani? Bakr. Tuko paka hapa pamoja? Amr ni babake Bakr, lakini Bakr si Muislamu. Bakr si Muislamu. Bakr akaja yataka kumnunua Amr. Kulingana na hii sharti, kabla ya kutaja neno la yatiqu alayhi, nini hukumu yake? Bakr si Muislamu, amekuja kumnunua Amr ambaye Amr ni Muislamu. Yaswihi? Haiswihi. Asli haiswihi, manake mtumwa ni Muislamu na mnunuzi si Muislamu. Lakini itakwambia, lakini huyu Amr kwa sababu ni babake Bakar, ile akimnunua tu moja kwa moja Amr anakuwa nini? Anakuwa huru. Basi itakwambia inaswihi. Lakini bwana yule mtumwa ni Muislamu na alionunua si Muislamu. Tutakwambia kwa sababu huyu ni mtumwa ambaye kwamba ana alaka fulani na mwenye kununua, kwa namna ambayo akinunuliwa automatic anakuwa nini? Anakuwa huru. Kwa hivyo ule udhalilifu haupatikani. Tumeelewana ama hatujaelewana? Ibara hii mpaka tuisome yote kwa akwambia waislamu man yushtara lahu nahu mushafin au muslimin au murtaddin la ya'tiqu alayhi. Haya, achani tujaribu kufasiri kwa Kiswahili. Akwambia hii sharti hii ni Uislamu wa yule ambaye inanunuliwa kwa ajili yake msahafu hankwisha, au Muislamu yani au mtumwa wa Kiislamu au murtadi ambaye haachiki huru juu yake. Ikiwa yule mtumwa ambaye ananunuliwa haachiki huru juu ya yule mwenye kununua, basi lazima mtumwa akiwa ni Muislamu, lazima mwenye kununua awe nani? Imekuwa wazi ama haijakuwa wazi? Mukhtar, umeelewa? Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe, wa adamu hirabati man yushtara lahu iddatu harbi. Sharti ya mwisho. Naam. Wewe sawa? Hadi. Sharti ya mwisho asema wa adamu hirabati man yushtara lahu iddatu harbin. Sharti ya mwisho ni adamu hiraba, yani kusiwe na vita. Kusiwe na vita. Ha? Asiwe harbi. Kwa ufupi ni kuwa yule mwenye huyu asiwe harbi, man yushtara lahu iddatu harbin.
Ikiwa ananunuliwa vyombo vya nini vya kupigana vita. Yani wewe kuna mtu na yotaka kununua gani kutoka kwako? Gani, kisu, panga, dababa. Mwenyewe dababa le sisi tulitaje, mmesahau kifaru. Kifaru si kifaru mnyama, kifaru lile gari lile la piga lile kifaru, sio dababa. Sijui kama hii ni Kiarabu cha Yaman peke yake ama kote, wallahu a'lam, ma nadari. Almuhim, sasa mtu amekuja kununua ile, wewe mwenyewe ndo wauza ala za silaha, wauza ala za vita, amekuja kununua yule. Kumbe yule alokuja, yani sharti sasa, ikiwa wewe wauza vitu kama hivi, sharti ni kuwa yule anayekuja kununua lazima awe ni mtu ambaye hatuna vita naye, Waislamu yani asiwe harbi, asiwe kafir harbi. Ni mwajua kafir kuna harbi, kuna dhimmi, kuna muamman, sio? Itaje hawa ambao si harbi waweza kuwauzia, lakini kafir harbi huwezi kumuuzia ala za vita, huwezi kumuuzia ala za kivita. Ukimuuzia ala za kivita, tukwambia kwanza biashara haikusihi na juu yake haram. Nzuri, yani alhurma ma adami siha, tumeelewa? Nakwambia wa adamu hirabati, na kusiwe na vita ama isiwe ni mtu mwenye yani ni harbi, man yushtara lahu iddatu harb, mwenye kununua ama mwenye kuuziwa ama mwenye kuuziwa kwa ajili yake ala za nini za kivita, haifai. Sawa, lau tutamuuzia dhimmi haina neno, wewe mtafute dhimmi umuuzie, haina neno. Au muuzie mtu hata ni qati'i tariqi. Ukimuuzia qati'i tariqi, unajua huyu jamaa ni shifta, unajua mashifta, umuuzia shifta gani? Tutakwambia biashara imeswihi, biashara imeswihi, lakini ni haramu ukiwa wajua kuwa huyu atatumia hii gani kufanya nini. Niliwaambia pale tulipokuwa tuzungumza ile siku ya kwanza ahkamul bay', tukasema kuna mara nyingine bei inakuwa ni haramu maa siha, na kuna mara nyingine inakuwa bei ni haramu lakini maa adami asiha. Yani wakati mwingine tukwambia hii biashara ni haramu pamoja na kuwa haisihi. Mara nyingine biashara ni haramu lakini inafanya nini? Inasihi. Haramu na inasihi, nikamwambia ni uzie mtu kitu ambacho wajua ataenda kufanya nacho nini? Maasi. Ndio kama huyo qati'u tariqi. Shifta. Wewe wajua hii gani mimi namuuzia huyu atakwenda kuua, aibe watu, apore watu, afanye ujambazi. Mbia biashara yako unachofanya pale ni haramu. Lakini imesihi, ndiyo imesihi. Tuko pamoja? Asema shekhe wa adamu hirabati man yushtara lahu kwenye taaliki akwambia hata kama mtu ni baghin, ni wacha baghin ni mtu wale ambaye ametoka katika hukumu ya hakim, yani kharaja ala alhakim, wale watu ambao wanafanya utasema mambo ya kutaka kumpindua yule hakim, hao wanaitwa bugha. Utasoma na mshasoma kwenye matni ya Bishujaa ahkamu zake kidogo, lakini sura zinavyoniangalia kama ambaye hamkumbuki kitu. Huyu acheka hapo hapo. Huo mara nyingine twagusiwa, twaulizwa, je, manake hapa ushajua huyu mtu labda yeye ni qati'u tariqi, sio? Tukasema ikiwa una hakika kuwa yule mtu ataenda atatumia zile ala ulizomuuzia, ataenda kutumia katika kuiba, basi ni haramu umuuzie. Je, nini hukumu ya kufanya biashara na mtu ambaye mali yake ni haramu? Wewe wajua huyu mtu mali zake ni haramu, amekuja yeye ni muuzaji pombe, yeye ni muuzaji pombe, aliyadhu, ankuja kwako dukani, yotakununua kitabu, yotakununua kalamu, lakini yeye ni muuzaji pombe. Nini hukumu ya kufanya biashara naye? Ikiwa taban yani ni si mustahil, lakini ni ngumu sana, ni ngumu sana, si mustahil, lakini ni ngumu sana upate mtu ambaye mali yake yote ni haramu. Kweli morongo, hata kama yeye ni kafiri, lazima kuna mali ambayo kidogo ni halali, ima amerithi, sio, ama amepewa zawadi. Kweli morongo, yani upate mtu yeye subhanallah 100% ni haramu, mtu huyo ana kichapo siku ya kiyama. La, watu wengi hususan katika zama zetu, watu wengi mali mingi yao ndo nini? Ndo haramu, si yote. Sasa hukumu mara nyingi maulama wanazungumzia ni ipi hukumu ya kufanya muamala, ni ipi hukumu ya kufanya biashara na mtu ambaye mali yake mingi ni haramu? Ni jaiz, lakini ma'al karaha.
Ni makruh. Sawa? Na ni bora uate. Ihtiyatan. Kula mali ya haramu inaathiri. Kula mali ya haramu yanaathiri. Hata kama hujui, hata kama hujui. Yule mmoja Al-Imam Al-Juwaini, kama sijakosea, alikuwa ana Al-Imam Al-Juwaini alikuwa mzuri sana katika ilmu al-kalami. Sawa, ndio yule mnayosoma usuli yake, sio? Kwa mzuri sana katika usuli, faqihi, fiqh yetu yote ya Shafi'i inarudi kwake. Maana baada ya Imam Al-Juwaini ndio Imam Ghazali akaja akafanya talkhisi ya vitabu vya Imam Al-Juwaini. Kwa fiqh yetu yote hii yote yarudi kwake Imam Al-Juwaini, na alikuwa mzuri kwenye usuli wa hakadha, mzuri kwenye ilmu al-kalami. Huyo Imam Al-Juwaini alikuwa mara alifanya munakasha na al-Imam Ash-Shirazi. Alifanya munakasha na al-Imam Ash-Shirazi. Al-Imam Ash-Shirazi pia naye ni faqihi, ni usuli, akamshinda al-Imam Ash-Shirazi takriban mara mbili. Akamshinda. Mara moja Al-Imam Al-Juwaini akasema, mimi naona wewe umenishinda, si kwa upande tu wa elimu. Wewe umenishinda kwa ajili wewe ni mcha Mungu kuniliko. Wewe Mungu amekusaidia kwa ajili wewe ni mcha Mungu kuniliko. Siku nyingine mara ya pili walipofanya itwaje ile munakasha, Al-Imam Al-Juwaini akasema nafikiri leo ni athari ya ile luqma. Athari ipi hiyo ya luqma? Akaulizwa, unasema umaanisha nini uliposema ile athari ya luqma? Akasema mimi nilipokuwa mdogo ilikuwa babangu, manake babake Al-Imam Al-Juwaini pia alikuwa msomi. Babake Al-Imam Al-Juwaini pia alikuwa faqihi. Asema Al-Imam Al-Juwaini ilikuwa babangu mimi yafanya bidii sana mimi nile halali tu. Nilipokuwa mdogo na nyonya, ikawa mimi sinyonyeshwi isipokuwa na mamangu. Sipelekwe ati kwa mtu murdhi'a, sipelekwe kwa mama afanye nini? Anyonyeshe. Manake babangu yajua chakula cha mamangu ama maziwa mamangu yatakuwa ni halali 100%. Lakini ambapo ilikuwa ni zama, wakati huo ilikuwa ni zama ambazo watu wapeleka watoto wao ilikuwa ni zama ambazo watu wanapeleka watoto wao wakanyonyeshwe na ima, yani wanyonyeshwe na watoto wale vijakazi, wanawake vijakazi. Unajua maana vijakazi? Yani watumwa wa kike. Sasa lakini shida ya wale vijakazi wa hawajali, wanakula halali na haramu, ni wengine si wacha Mungu na nini na nini. Sasa siku moja Imam Juwaini anasema, siku moja mimi nimeketi pale nyumbani bado mdogo, mamangu ameondoka kidogo, mimi nikaanza kulia. Pale karibu kulikuwa na nani? Kulikuwa na kijakazi. Basi nilipolia sana yule kijakazi maskini akanihurumia, akanichukua, akafanya nini? Akaninyonyesha. Mamangu akija amempata kijakazi yoninyonyesha. Mama akakasirika. Akashika, akanitia mpaka kidole, akanitoa maziwa yote. Mpaka akanigeuza juu chini ili nifanye nini? Nitapike yale maziwa. Kwa sababu babangu alikuwa ashatufundisha hili ni jambo ambalo linajulikana pale. Haiwezekani huyu anyonye maziwa ambayo haijulikani asili yake. Basi Mama Jane anasema lazima kuna athari kidogo ilifanya nini? Ilibaki. Ndio maana mimi leo naona kama ambaye nafikiri leo munakasha wa leo ile athari ya ile ndio imeniathiri leo. Subhanallah. Mtu kula haramu, ya akhi, kuna makula yanapokewa katika salaf. Anayo wengine wasema labda ni hadithi, man akala haraman asat jawarihuhu shaa am aba, mwenye kula haramu viungo vyake vitaasi Mwenyezi Mungu, ukitaka usitake. Huyo mtu akitaka asitake, wewe umekula haramu ujue tu tamaasi Mungu. Waman akala halalan ata'at jawarihuhu shaa am aba, na mtu mwenye kula halali viungo vyake vitampeleka kufanya ibada atake asitake. Na utaona mara nyingine jiangalie, mara nyingine unaona mbona siku hizi bwana nina himma ya kuswali, kila nikiamshwa na himma, Qur'ani nasoma sana, lakini kuna baadhi ya masiku zinakuja we himma imeshuka kabisa, huna himma kabisa. Kwa nini? Chakula tunachokula, chakula tunachokula. Kwa hiyo maulama watuambia ikiwa mtu mali yake mingi ni haramu, basi ni bora usifanye nini? Usifanye muamala naye. Lakini ukifanya muamala nitakwambia muamala umesihi, lakini kuna uwezekano kuwa kile unachokula ni mali ambayo yana athari ya haramu. Tamam. Asema Sheikh, shurutul ma'qudi alayhi, masharti ya kile sasa kinachouzwa. Al-ma'qud alayhi, akwambia shurutul ma'qudi alayhi khamsatun, masharti ya kile kinachouzwa ama kinachonunuliwa. Al-ma'qud alayhi tulisema ni al-mabi' au thaman, sio? Huwa thaman wal muthman.
Athaman wal muthman, al muthman ndio mabia. Sawa, akwambia shekhi kaunuhu tahiran. Sharti ya kwanza ni kile kinachouzwa kiwe kimetahiri, kiwe ni tahara, ni kitu ambacho ni safi. Sawa. Au yumkin tathiruhu bilghasli, ama iwe ni kitu ambacho chaweza kutahirishwa kwa kufanya nini? Kwa kuoshwa. Jamani, hadha shartun, eleweni, fahamuni, tafagahu ya ikhwani, tafagahu. Hadha alfiqh yahtaji ila taanni wa tarkiz. Hii sharti ni daqiq sana, yani hii sharti ameiweka yani mwenye yaquti mashallah alayhi, hasbullah wa ni'mal wakil. Yani itwaje, amepanga ibara yule mwanafunzi akifahamu ametoshelezeka na vitabu vingi. Akwambia shekhe, kwanza iwe ni tahir, kile kinachouzwa iwe ni tahir, ni kisafi, ama iwe hata kama si kisafi lakini chaweza kutahirika. Kwa nini? Kwa ghusli. Kwa hiyo lau itakuwa chaweza kutahirika kwa kitu kingine, kwa mfano bil istihala, kuna vitu vinatahirika kwa istihala, haisihi bei yake, haisihi uviuze. Ha? Hamjui istihala? Hapa na bora. Wengine hawajui, hawatalii. Huyo ametoka nyumbani jana, hatalii. Istihala ni ama kitu kinachotahirika kwa istihala ni mfano ya akhi, kina keti kinabadilika yenyewe kama tembo jamani. Alkhamru idha takhallalat, alkhallu idha takhallalat. Istihala ndio ana qultu lakum lama kunna nadrus safina, sah am la? Tathuru min an-najasat thalath bil istihala. Na hakika mmewatajia, taangalia kwenye taalikati zao. Na pia nyinyi ambao mko kwenye yakuti, fungueni kwenye nini? Tuone kwenye najasa, na ikiwa imetajwa hamutalii. Sema manake kwenye najasa sijui kama ataitaja kwa upande huu. Anajasa sana hakutaja, mna bahati. Mna bahati. Kwa hivyo istihala kwao hawatakuwa ni neno jipya, haina neno. Almuhim, ikiwa kitu kinabadilika kwa istihala, yani istihala ni kitu kama vile tembo inabadilika, sio? Ama nyingine nini? Aljild. Aljildul maita. Jildul maita, yani ngozi ya yule aliyokufa ambaye hajachinjwa Kiislamu, ama ngozi ya kama punda hivi. Yabadilika vipi? Bidabghi, sio? Watie ile kitu cha kuwashawasha dabghi mpaka inakauka, uchafu unakuja unatoa, alafu unafagia fagia ule uchafu unatoka. Ile sasa imefanya nini? Imetahirika, imekuwa sasa ni mutanajis, fi hukmi almutanajis. Utaiosha kisha basi imetahirika ile. Huwezi kuiuza ile kabla ya kutahirika, yani tumaanisha kabla ya kutahirika. Tembo huwezi kuliuza, hata kama mtu atasema lakini si tembo ikiketi baada ya istihala itafanya nini? Itatahirika. Tukwambia la, usiiuze wakati wa istihala, keti nayo mpaka baada ya nini? Ikishatahirika ndo fanya nini? Uuze. Sawa, tumeelewana? Ama kabla ya kuuza kisha useme lakini yumkin tathiruhu, tukwambia lakini hapa sharti amesema yumkin tathiruhu bil ghasli, amekuwa amekhasisisha, amekwambia kitu ambacho chaweza kutahirika kwa kuosha peke yake ndio waweza kuuza. Mfano ni kama nguo hii imenajisika, nguo imeingia damu, huwezi kuuza. Waweza kuuza, ni tahir, si tahir, lakini yumkin tathiruhu bil basi waweza kuuza. Sawa, kaunu tahir au yumkin tathiruhu bil ghasl. Kisha kwenye nini inaitwaje? Taaliki ndo akwambia. Kwa sababu gani wewe huwezi kuuza kitu ambacho hakina nini, ni najisi ama ni kitu kimenajisika lakini hakiwezi kutahirika isipokuwa kwa istihala labda. Haisihi kwa sababu vitu ambavyo ni najisi havina thamani. Jamani, tembo aliuzwi, jibwa hauzwi, hata kama jibwa mtumia kuchunga bwana. Kwani mtumia jibwa kuchunga? Hauzwi jibwa bwana. Hauzwi. Hauzwi kama kumiliki yani. Lakini kunao namna ya kumiliki niliyotajia ama niliyotajia wale. Anamilikiwa kwa nini? Kitu cha najisi kinamilikiwa vipi? Wako anajibwa. Idris yomtaka yule jibwa ili achunge. Idris atampata vipi? Atamilikishwa vipi? Kwa taban yule aweza kumpa bure. Anambia shika bwana mtumie. Hakika yule hamiliki jibwa, yuamiliki manufaa ya nini? Ya jibwa. Jibwa mwenyewe amiliki, najisi imilikiwi. Hatu burhanakum. Hatu ma indakum. Hamujui. Haya, sirjin. Unajua sirjin? Sirjin ni kinyesi.
Kinyesi cha mnyama huwa chatumika kwenye mashamba, sio? Chatumika. Sasa lakini chauzwa huko Kenya. Kwenye fiqh ya Shafi haiuzwi ile. Wewe utauza vipi najisi bwana? Haiuzwi. Inaruhusiwa wewe utumie ufaidike. Inaruhusiwa ustafidi nayo. Sasa utastafidi vipi? Yule mwenye yani kile kinyesi ambacho ni chake, yani ana mang'ombe wengi, kinyesi kile amekusanya, yajua hii ni nini? Mpesa atakuuzia vipi? Hakuuzii kwa kama biashara, anakuuzia kwa kitu chaitwa nini? Ha? Raf'ul yadi. Inaitwa raf'ul yad. Yahsulu tamalluku al-ikhtisas bi raf'i al-yad au tamliku al-ikhtisas bi raf'i al-yad. Hivi vote vitu vya najisi ambavyo vina faida fulani zinaitwa ikhtisasat. Vinaitwa nini? Vinaitwa ikhtisasat. Sawa. Hizi ikhtisasat ukitaka kummilikisha mtu, ukitaka kumuuzia mtu, unamuuzia kwa muamala unaitwa raf'ul yad. Yani utasema rafa'tu yadi an hadha al-kalb. Yule atasema rafa'tu yadi an hadha al-kalb. Nimeinua mkono wangu kutokana na ujibwa. Yani manufaa yake sasa ni ya nani? Ya huyu yani huyu atasema bi 20,000 ama bi 10,000, aina nini? Tofauti nini baina hii na biashara? Tukisema hapa haimilikiwi yule jibwa, ni kuwa lao mtu atakuja amuue yule jibwa, lao atakuja mtu amuue jibwa kusudi, huyu hawezi kudai. Manake huyu alikuwa hamiliki jibwa, alikuwa anamiliki manufaa tu ya jibwa. Atapata dhambi yule alioua, alioua anapata dhambi, na tutasema amempotezea huyu haki yake, lakini halipi. Lakini akija akimuua kitu ambacho kinamilikiwa, mfano mbuzi, akimuua mbuzi wangu, ale atalipa mbuzi shilingi ngapi? 10,000. Atalipa mbuzi 10,000, lakini jibu halipi. Ndio madhehebu yetu. Sawa, hizi zinaitwa ikhtisasat. Zinaitwa nini? Ikhtisasat. Naam, time ndio hiyo. Subhanallah. Taendelea hapo wa kaunuhu nafi'an inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.